Ilileta upepo mara moja ikawa kama imetulia kidogo. Iliporudi mara ya pili ndio nyumba kaenda ikaanguka.
Asubuhi ametufuata nyumbani, anambia watoto wangu nyumba imeanguka. Akasema Mungu wangu ni wazima? Akasema mimi ni mzima na wengine ni wazima. Tulipofika tukamkuta yule mama analalamika mguu, kumbe umebondo umefanyaje? Umevunjika, umevimba, na huku amepigwa sijui na tofali, meno yamelegea.
Ilikuwa ni usiku wa saa 9 mvua hizi zimeanza kunyesha. Mvua hizi zilikuwa na upepo mkubwa sana pamoja na mawe. Sasa baada ya mvua hizi kutokea, zimekuja kuleta maafa. Nyumba nyingi zimebomolewa. Kwa hiyo ni familia nyingi ambazo zimeathirika, lakini bado kuna mazao, mashamba mengi kutokana na mawe hayo ya mvua yameharibu sana mazao. Imekuwa ni shida nyingine, lakini bado kuna vyakula ndani. Baada ya majumba kuwa yamebomoka, kuna vyakula ambavyo vilikuwa ndani ya nyumba nayo yameharibika.
Akibainisha maafa yaliyosababishwa na mvua hiyo, mkurugenzi wa halmashauri ya Shinyanga Simon Berege amesema takribani nyumba 51 zimeharibiwa na mvua hiyo, huku watu watatu wakinusurika kifo.
Kwa hiyo tuna nyumba 51 mpaka sasa hivi kwa tathmini ambazo zimeanguka, na asilimia kubwa hizo nyumba ni zile ambazo zimejengwa kwa udongo, ndio maana zimedondoka. Na katika kuanguka huko kuna watu wawili ambao wamepata madhara, kwa maana kuna bibi mmoja anayekadiriwa kuwa na miaka 65, yeye ameumia. Alikuwa amelala yeye na mjukuu wake kwenye nyumba moja pamoja na bibi mwingine na kijana mwingine. Na funny enough, yeye huyo bibi pamoja na kuangukiwa, lakini humo ndani pia kulikuwa na bibi mwingine ambaye haoni, ni kipofu, lakini yeye hakupata madhara yoyote. Kwa hiyo alipata madhara huyo bibi mwingine na huyo mjukuu. Kwa hiyo bibi yule alipelekwa hospitali ya wilaya ya Shinyanga manispaa. Kwa hiyo ametibiwa pale, lakini baadaye wakampeleka rufaa na matibabu yake yanaendelea. Lakini pia kuna madhara ambayo pia yametokea kwenye mazao, na mazao ambayo yameathirika mpaka sasa hivi tathmini inavyoendelea ni mahindi ambayo alikuwa amepanda na kuna heka kama 10. Lakini pia kuna mifugo, kuna mbuzi moja amekufa, yeye naye alidondokewa kwenye hilo banda lao. Lakini pia kuna kuku 20 ambao pia na wenyewe wamekufa. Ila hapa tulipo kama ni commanding center, tumesema hapa ni kama sehemu ya dharura, kama kutatokea kwamba kuna watu ambao watakosa kabisa kupata makazi au watashindwa kuvumilika, wapo wanaendelea kukaa, basi hapa tunaweza tukawahifadhi, kwa sababu tumefanya maandalizi, lakini pia na misaada mingine ambayo kama vyakula na matenti tumeyaweka standby ambayo yanaweza yakasaidia.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme aliyefika eneo la tukio na kutoa pole kwa wahanga wa tukio hilo.
Naomba upokee salamu za pole kwa niaba ya wengine wote ambao wameathirika na hii mvua iliyonyesha usiku. Kwa pole za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, amepokea kwa masikitiko makubwa hii hali mlioipata, mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha uharibifu wa nyumba, mashamba na mazao. Na ameniagiza kuleta pole hizo, lakini baada ya pole hizo Mheshimiwa Rais ameagiza pia wale wote ambao mashamba yao yameathirika na mvua hii ya mawe tuhakikishe kwamba wanapata mbegu. Hivyo tutawaletea mbegu wote.
Hi guys, kwa majina naitwa Paulina Bakari, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College, nasoma kozi ya makeup. Kwa sasa nina mwezi mmoja na nusu. Nimejifanyia makeup mwenyewe, najua kufunga maremba, nachora wanja mzuri, tunabadilisha pia mitindo ya nywele. Pia napenda kuwakaribisha wanafunzi wote wa jinsia zote, wanawake kwa wanaume, tuje tujifunze Nifo Beauty College. Mnapitwa na mambo mengi, mambo mazuri jamani. Waini, hii ndo nafasi yetu. Usibweteke nyumbani. Chuo chetu kipo Mwanza, mitaa ya Uhuru, karibu na Deluxe Hotel. Wote tunawakaribisha, tunawapenda. Bye.
Cha Nifo Beauty College kipo Mwanza, barabara ya Uhuru.
Hello, kwa majina naitwa Eda Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Ni mwanafunzi ninayeishi hostel. Mazingira ya hostel ni mazuri, pia ni salama kwa mwanafunzi.
Nina muda wa miezi 2 sasa na ninajua makeup aina zote na ninaweza kupamba biharusi, mabridals wake, kila kitu. Walimu wetu ni walimu wazuri, wanaelekeza vizuri. Pia mazingira ya kujifunzia ni rafiki kwa mwanafunzi. Napenda kuwakaribisha wadada, warembo, mje mjifunze kozi ya urembo kwa sababu inalipa hapa mjini kwa sasa hivi. Pia ni nzuri, karibuni sana. Ada za hapa chuoni ni nafuu, unaweza ukalipa kwa awamu pia. Asanteni.
Tupigie simu 0759665555 au 0677555550. Karibuni sana Nifo Beauty College.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.
DDF Herbal Clinic, Herbal Life, Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.